Result, alhamdulillah, a good result. We don't play good, but the important is the results. We are in the last in season, and now we are focused for semi-final Africa, inshallah.
So preparation toward the game against Maroon.
Yes, the players need recovery today, tomorrow, inshallah. Today, all safari, we wait too much in airport. Every time problem with this company. Don't give the name for the company, but every time.
Talk to younger fans. Talk to younger fans.
I talk for what?
Maybe to support team.
But I don't need me Yanga for ask him to come support Yanga.
You know they are coming.
This is a...
You know they are coming.
Sorry? Yes, it's normal. It's normal. Why you are Wananchi? For what? Huh? Wananchi for support the team. Huh? Fresh?
Thank you.
Safi.
Fresh.
Fresh. Asante. Asante.
Ah, basi.
Kikosi cha Young African hiko sasa ikiwa kimewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Terminal 2 wakitokea mkoani Singida baada ya kucheza mchezo wao wa ligi wakicheza na Singida Big Bullet, wakitokea Singida wakifikia Dodoma kidogo walipumzika pale, na sasa wakirejea hapa katika mkoa wa Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa kimataifa ambao mchezo huo utapigwa Jumatano. Ni mchezo ambao wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali. Hapo namuona Djigui Diarra, Joyce Lomalisa namuona na Dennis Nkane pamoja Boy pamoja namuona yule au ni baadhi ya nyota wengine wakiwa wanabadilishana njia, wengine wakipita huku na wengine wakipita huku. Namuona huyu hapo ni Djigui Diarra pamoja na Djigui Diarra pamoja na Dennis wakiwa na Shabani Juma, namuona Joyce Lomalisa, namuona Jombia, namuona na Johora au ni nyota wa Young African. Baada sasa kufika hapa katika viunga hivi vya ndege, ni lengo la kwenda kupumzika baada ya kutoka kule mkoani Singida. Baada ya kutoka ni kujiandaa na mchezo ambao wa kombe la shirikisho katika hatua ya nusu fainali. Baadhi ya nyota hao na wengine wakiwa wameshafika hapa wakirejea sasa hapa katika viunga hivi vya Dar es Salaam wakijiandaa. Huyo ni Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa huyo hapo, Jesus Morocco wakiwa hawataki kabisa wa kuzungumza na waandishi wa habari. Ni kikosi cha Young African hiko kimetua hapa katika uwanja wa ndege Terminal 2 wakitokea kule mkoani Singida, mchezo wa ligi kuu ambao huu mchezo umetoka kuchezwa jana na Young African wao wakiweza kupata ushindi wa mabao 2-0, goli ambalo lilofungwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Huyo ni technical fitness akiambatana na Maulid Baraka Kitenge, ambaye Kitenge yeye alikuwa katika ziara kule mkoani Dodoma. Sogea wakiwa na Maulid Baraka Kitenge akiambatana na timu, lakini hapa sasa ni tunasubiria wachezaji hao wakiwa wanajaribu kupanga wakiwa wanatoka kwa protocol, wakiwa sasa ndo wanatoka hapo. Baada ya kutoka kule mkoani Singida walipitia pale mkoani Dodoma kwa ajili ya mapumziko ya muda mfupi, na kama unavyotazama ndani namuona kwa mbali kabisa, namuona ni Salumu Abubakar Shoboi akiambatana na baadhi ya nyota wengine. Nilimuona pale Clement Mzize, namuona pale Stephane Aziz Ki, namuona kwa mbali kabisa meneja Harrison Walter Harrison pamoja na viongozi wengine wakiwa wamekaa kwa kupumzika wakisubiri utaratibu wao wa kuweza kutoka ndani.